Nashukuru kuwa hapa jioni hii kama mgeni rasmi katika kufunga mashindano ya NCBA Bank Tanzania ambayo yanahusisha nchi nne, yanahusisha Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Na leo hii tumepata washindi ambao wataenda kutuwakilisha katika fainali zitakazofanyika kule Nairobi, Kenya mwezi wa 12. Kwa ambacho tunakiona, kuna msukumo mkubwa sana sasa hivi kupitia chama cha golf Tanzania TGU, lakini pia kupitia chama cha gofu cha wanawake Tanzania, ambapo kwa ujumla wao wakishirikiana na vilabu mbalimbali vya golf Tanzania na wacheza gofu wote wanaendesha kampeni ya kuwaleta watu wengi zaidi kushiriki katika golf. Mimi kwa uzoefu wangu kidogo wa miezi miwili mitatu iliyopita, nimeona vijana wadogo kabisa wakicheza golf vizuri sana. Na sisi nia yetu ni kwamba kama Mwananchi Communications, japo nilikuwa mgeni rasmi, lakini nikizungumzia kuhusia Mwananchi ni kwamba tunaona vyombo vya habari tuna nafasi ya kuwezesha pia taarifa hizi na kuondoa ile kando kando ya watu kufikiri kwamba mchezo wa gofu ni wa matajiri tu, lakini mchezo wa gofu ni michezo kama mingine ambayo inaweza ikaiweka Tanzania katika ramani ya michezo kama hiyo. Kwa hiyo nia yetu ni kwamba kushirikiana na wadau wote hawa, na kikubwa kabisa NCBA Bank kama wadhamini wakubwa wa mashindano haya kwa mara ya kwanza Tanzania, tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukachagiza kuwepo kwa mashindano zaidi, kuwepo kwa watu zaidi wanaoingia katika mchezo huu ili waweze kuingia na kuwa kwenye nafasi ya kushindana na nchi zingine za Afrika Mashariki lakini na dunia. Mwisho wa siku, kama tulivyoona AFCON inakuja mwaka 2027, basi tuanze kuzungumzia kwamba mashindano makubwa ya gofu duniani, international tours, zinafanyika Tanzania, na hivyo tutaisukuma nchi yetu katika sekta ya utalii, kwa sababu kunapokuwa na michezo kama hii wanakuja watu wenye pesa zao, watakuja kutumia hapa. Kwa hiyo ni fursa ya kuijenga nchi, ni fursa ya kuleta utalii, ni fursa ya watu mbalimbali kuanza kujipanga katika kuweka viwango vya hali ya juu. Michezo hii inahitaji viwango. Kwa hiyo sio ubabaishaji, tujipange tuwe na viwango kama tunataka kuleta mashindano ya kimataifa. Tumemsikia mkurugenzi wa NCBA akisema kwamba na yule mkurugenzi wa makampuni ya NCBA Afrika akisema kwamba kuna haja ya kutengeneza mashindano ya wale watu ambao ni wabobevu, professionals. Yatengenezwe mashindano ya watu wanaoanza, yatengenezwe na mashindano ya vijana wadogo. Kwa nia ni kwamba tukianzia hapo, hayo mengine yatafuata.
Okay, kwa majina naitwa Godson Biengo, ni mkuu wa kitengo cha wateja wakubwa katika benki ya NCBA Tanzania. Leo tulikuwa tuna mashindano ya ambayo tunaita NCBA Golf Series, ambayo ni mashindano yanafanyika katika nchi nne za Afrika Mashariki: Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Na leo tumekuwa na washiriki zaidi ya 140 ambao wameshiriki na tumeweza kutoa zawadi 23 kwa washindi katika nyanja mbalimbali ambazo tumezipanga leo. Kipekee ni kwamba katika hizi NCBA Golf Series finali itafanyika nchini Kenya tarehe 1 Disemba, ambapo washindi wakubwa watatu wa leo wataungana na wenzao katika nchi zingine za Afrika Mashariki kwenda kushiriki katika fainali hizo. Kama NCBA tumekuwa wadhamini wakubwa katika mchezo wa golf na tutaendelea kudhamini kila mwaka tunafanya hivi.
Shukuru NCBA Golf Series kwa kuandaa mashindano mazuri yalofana. Wachezaji golf wote mliokuwepo hapa jioni ya leo, napenda kuwashukuru kwa ushirikiano wenu, especially Sunday Tour. Mwenyekiti wa Golf Tanzania, hongera sana. NCBA Golf Tanzania, hongereni sana, mashindano yalikuwa mazuri sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushinda jioni ya leo. Namshukuru mke wangu pekee alikuwepo hapa leo jioni ya leo kwa sapoti yake pamoja na familia yangu.
Tukutane Nairobi. Sharif, ninayo furaha jioni ya leo kuwa mshindi wa NCBA Golf Series Tanzania ambaye anatarajia kwenda kushiriki mashindano ya golf nchini Kenya mwezi Disemba. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandaaji wa mashindano haya ambayo ni NCBA Golf Series, benki ya NCBA. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa familia yangu, mke wangu, mtoto wangu pamoja na familia yangu kiujumla kwa kunisapoti kuendelea kufanya mazoezi katika mchezo huu wa golf. Na matumaini yangu ni kwamba nitajiandaa vyema kwa kipindi hichi kilichokuwepo sasa hivi mpaka kuelekea mwezi Disemba ili niweze kwenda kuiwakilisha nchi kiufasaha zaidi.